Yes, bado tunaendelea na e-updates kupitia PMTV na leo nakupa zile ngoma ambazo zimefanya vizuri sana nchini Nigeria, yaani ngoma ambazo zimeongoza kwa kusikilizwa zaidi na watu kuzitafuta zaidi nchini Nigeria kwa mwaka 2023. Guess what? Ngoma ya kwanza kabisa ambayo imeshika nafasi ya kwanza ni Soso ya Omah Lay. Oh my God. Ngoma ya pili ni Cypro pamoja na Tiwa Savage, ngoma inakwenda kwa jina la Who Is Your Guy ambayo hii ngoma ni remix. Na mtu wa tatu ni Asake Music, Lonely at the Top. Lakini pia ngoma ya nne ni Victony Tempoe featuring Rema, ngoma inakwenda kwa jina la Soweto, na namba tano imeshikwa na Davido, ngoma inakwenda kwa jina la Feel You Feel Me. Yes, hizo ndo ngoma ambazo zimeongoza kwa kuombwa zaidi na kusikilizwa zaidi nchini Nigeria, na hii ni kwa mujibu wa chart zile ambazo zinakwenda kwa jina la Turntable Chart, na nikwambie tu kwamba ngoma ya Soso ambayo inatoka kwa Omah Lay imepata watu bilioni 1.7 ambayo inashikilia namba moja. Ya pili kama ilivyokuambia ni Cypro, Who Is Your Guy ambayo ni remix akiwa amemshirikisha Tiwa Savage ambayo yenyewe imeweza kupata watu bilioni 1.5, lakini Asake na Lonely at the Top ni ya ngoma ya tatu na imeweza kufikisha watu bilioni 1.4, lakini pia Victony pamoja na Tempoe. Yes, ngoma inakwenda kwa jina la Soweto, ni ngoma ya nne ambayo yeye imeshikilia watu bilioni 1.4, na ngoma ya tano as I told you ni Davido, ngoma inakwenda kwa jina la Feel, ni imeshikilia nafasi ya tano ikiwa na watu bilioni 1.4. Na kama ulikuwa haufahamu ni kwamba kumbuka kwamba ngoma ya Feel, ngoma ya Unavailable ya Davido iliweza pia kuingia kwenye Grammy nominated single available kutoka kwa Davido. Kwa hiyo hizo ndo ngoma ambazo zimeongoza kwa kusikilizwa zaidi nchini Nigeria kwa mwaka 2023. Mimi naitwa Suzy na hiyo ni E Updates. Hello Chogol.